Okay, muda huu tunaendelea kutokea pale tulipoishia. Chombezo letu tamu, dadake mume, sehemu ya 14. Sehemu ya 13 tuliishia pale ambapo Deonora na mume wake wamelala usingizi. Basi acha leo tuendelee ili mjue ni kipi kiliendelea kutokea pale tulipoishia. Asubuhi bwana, kulipokucha, Deonora ndo anamalizia ka usingizi, anafumbua macho taratibu. Siku tayari nyingine imeshafika. Hata kama macho yake hakupata kuona jua moja kwa moja, lakini ule mwanga uliokomaa ndani ya chumba ukampa jibu kabisa kuwa tayari kumekucha. Anageuka pembeni, anakuta mume wake hayupo, ameshaondoka. Kutoka jikoni alisikia sauti ya vijiko na sahani vikigongana. Ilihalalisha wazo hilo kuwa tayari shughuli za kawaida za kutwa zimeshaendelea. Sebuleni alisikia mziki wa taratibu ule wa kuvutia roho ulikuwa ukiimba kwa sauti ya chini. Akaamka Deonora na kuvaa kanga. Wakati huo alikuwa anasikia harufu ya supu ya ng'ombe ya kuvutia ikipenya ndani ya chumba hicho. Alipotoka chumbani kwake akaelekea jikoni kule ambako alisikia sauti za vitu vikigongana. Anachungulia, anamkuta Farida aliyevalia apron safi nyeupe na alikuwa anapika supu ambayo imeunga na ikaungika vizuri. Naona unaandaa pishi tamu tamu kama utamu ulionipa siku ya jana, alichokoza kwa sauti iliyochovya utani wa wembe ya macho, yale macho yake ya kulembua. Lakini Farida akageuka na kutabasamu. Na itakuwa tamu zaidi utapokwenda kuweka ukweli kwa Dani pamoja na kwa ulimwengu mzima. Tutakapoweka mambo yetu hadharani itabamba sana, aliongea hivyo Farida, maneno ambayo yalikuwa ni kama kisu kikali yakampasua Deonora moyoni, lakini alizuga kwa kicheko cha kulazimisha. Ndiyo mami, sijasahau tulichoongea jana, alijibu kwa sauti ya chini, ile sauti ya usiri iliyotosha kujisikia wao wenyewe tu wawili. Farida aliposikia kile kitu akageuka huku anapunguza moto kwenye jiko. Dani yuko sebuleni ametulia, hana kazi hivi sasa, ni muda mwafaka kumwambia. Na ukumbuke kabisa nilisema kwamba ukichelewa kumwambia mimi nitasema. Deonora akabaki mlangoni baada ya kuambiwa, amejishikilia tu kwenye fremu. Alihisi kama ametushwa mzigo mzito wa mawe asiyoweza kuubeba. Lakini Farida, wacha iwe baadaye, tusimuondolee furaha saa hizi. Dani ametulia tena, tumletee tena naye mambo yetu tena. Utulivu ndo hali bora Deonora, ndo utafanya asikie vizuri bila kukatisha mazungumzo, tena tukiwa na muda wa kutosha. Nenda kamweleze. Navotoka jikoni na isupu unapokuja nayo huko sebuleni, nataka nikute tayari umeshaanzisha mambo. Deonora alisikia maneno hayo yaliyozidi kumchosha. Saikolojia ya Farida ilibanwa mbavu, wala uso wake haukuacha nafasi kabisa ya mjadala. Baada ya Deonora kumwona Farida yuko bize, wala hataki tena kuongea zaidi ya kile alichomaliza kuongea, alitoka taratibu akaelekea sebuleni. Alipofika sebuleni alimkuta Dani amekaa ametulia kwenye kochi, kavaa bukta na tisheti nyepesi na miguu yake iliyopekua kaiweka kwenye kochi pembezoni, na macho ya Dani yalikuwa yapo kwenye TV, ametulia. Deonora akasogea na kukaa kando ya mume wake, ambapo alipokuwa anakaribia Dani akajitoa, akatoa miguu yake kwenye kochi na kukaa vizuri ili kumpa nafasi mke wake naye akae. Mume wangu. Naam mke wangu.
Umeamkaje? Salama tu. Sijui wewe. Mimi niko poa. Okay, basi shukrani kwa Mungu, alijibu Dani kimkato, kisha akarudisha tena macho yake kwenye TV. Leonora akabaki anamtazama mume wake. Moyo wake ulikuwa na mapambano makali. Akashindwa ni kipi amue na ni kipi achague, kati ya Farida ama Dani kakake, kati ya penzi ama ndoa. Kati ya hivyo akashindwa ni kipi akichague na ni kipi kiwe mbele kwake. Mume wangu, akaita tena, lakini mume wake alipogeuka midomo iliganda, ikagoma kabisa kufumbuka na kutoa sauti. Akaishia kuzuga kwa kujikuna shingoni, kisha akapandisha bega kama mtoto aliyenaswa. Kuna nini? Niambie. Hapana, nimeona kama una baridi. Ngoja nikuletee koti. Nahisi baridi itakutesa, aliongea Deonora kwa anainuka. Akaondoka hapo sebuleni na kuelekea chumbani. Alipofika chumbani akafunga mlango na kubamiza, kisha akajisonya. Nifanye nini sasa? Farida kanitawala kiasi hiki. Najuta kabisa kumpa ladha hii isiyokuwa ya kawaida. Najutia kitanda hiki ambacho kilianzisha historia. Lakini muda haukuwa rafiki. Muda huo wakati Deonora anaendelea kujilaumu, likamjia wazo jipya la kumtoa Dani hapo nyumbani. Akifanya anaenda kumfanyia surprise. Lengo la kumtoa ili Farida asipate nafasi ya kushinikiza jambo lake. Akatoka haraka, wazo hilo likiwa namba moja kichwani mwake. Lakini alipotokea sebuleni na macho yake yalipokutana na Dani, nguvu zikayeyuka. Akatembea taratibu huku miguu anavuta. Akaenda tena na kukaa pale kwenye kochi kando ya mume wake. Leo sikuelewi mke wangu. Uliniahidi kabisa unaenda kunichukulia koti chumbani. Nashangaa umekuja mikono mitupu. Mara unaniita nikikugeukia unajikuna kuna, mimi sikuelewi. Hapana, unajua mume wangu, nimeona kidogo na mwili nao upumue. Ni kweli nataka nikuchukulie koti, lakini nafika kule chumbani nikawaza, ngoja tu nikuache. Angalau kwa mwili kapumue, eh? Maana muda wote unavaga mikoti tu mikoti tu ya kazi. Dani akakunja uso. Bado unanipa wasiwasi. Sasa ni kitu gani kinakusumbua Deonora? Lakini kabla Deonora hajatoa jibu, sauti ya Farida ikakata hewa, ikakatisha mazungumzo yao. Ilipaswa asiposema yeye, mimi ndo nitasema, aliongea Farida huku anaingia sebleni na sinia la supu na chapati akivipanga kwa ustadi kwenye sahani. Vitu hivyo akavibeba. Alivyovibeba alienda kuviweka moja kwa moja kwenye meza. Yaani ina maana jambo hili linahusu nyote wawili? Aliuliza Dani huku akimtazama mkewe, lakini aliyejibu tena ni Farida. Ndiyo. Baada ya kujibu akajiweka sawa na kuwatazama wale wapendanao. Kidonda huwa hakifichwi, huwa kinawekwa wazi ili kipate tiba. Ukweli ni kwamba huo upuzi usilete mbele ya kakako. We Farida, we Farida, we. Kuwa na heshima. Deonora akalipuka kwa ghafla tena huku akihama kochi kutoka pale kwa Dani na kukaa mbali kabisa na kukaa kwenye kochi lingine. Kwa nini nyie, mbona mimi sielewi? Mnaamka mara mnafokeana vitu ambavyo hata mimi sijui. Nini sababu? Hakuna kipya Dani. Tulishafanya sasa. Vitu tayari tulishafanya, wala hakuna kipya hapa. Ila sasa ni taarifa tu ndo tunayotaka tukupe, alisema Farida huku akimkazia macho Deonora, akiwa na ishara kwamba anamkumbusha na akiashiria kwa anampa nafasi ya mwisho.
Lakini baada ya kuona Deonora yupo kimya, akaendelea tena mwenyewe. Mimi na Deonora, huyo mke wako ni wa twende nje. Twende nje, twende nje we. Aliongea Deonora haraka huku akiinuka na kumshika mkono Farida. Sitaki, niache. We vipi? Mimi nataka niongee. Aliongea Farida kwa kijitoa kwa nguvu. Anautoa ule mkono wa Deonora. Hasira zikampanda Deonora zaidi ya Farida. Dani, huyu mdogo wako huyu mdogo wako atatuharibia ndoa yetu. Mimi naomba umtoe nje. Umtoe humu ndani. Nini sasa nimtoe kivipi? Mbona mimi sielewi? Mama unataka sema huyu anasema nimtoe sasa nini shida? Sijakuelewa kabisa mke wangu. Atoke sasa hivi. Umtoe huyu. Kilio cha mwemko ikampasuka hewa. Dani akajaribu kuwaweka sawa, akaingilia kati. Lakini pressure ilizidi kuwa kubwa zaidi mle ndani, ambapo haieleweki kabisa imetokea wapi. Chagua mmoja Dani, kati ya mdogo wako ama mimi. Kama humtoi huyo, mimi naondoka. Dani akabaki kimya huku akivuta pumzi. Mke wangu, unajua kama ni mimi naondoka, wacha niondoke. Aliongea Deonora huku akiinuka na kuanza kuelekea chumbani, lakini Dani akamkamata, akamdaka mkono na kumzuia. Kisha akamgeukia Farida, dada yake, mdogo wake yule wa kike ambaye huwa kiheshima anamuita dada. Farida, tafadhali naomba uende nyumbani mpaka upepo utulie. Ukishatulia ndo tutakuita. Kauli hiyo ilimgawanya Farida vipande. Alikasirika. Alikuwa na uchungu pia. Akamsogelea kakake. Sikujua kabisa naishi na kaka wa kuendeshwa kama toi, kaka boya kama nini, kaka zuzu, kaka mdoli. Kumbe nilikosea sana kukuheshimu. Nilikosea sana kukupa respect kama kakaangu. Baada ya kuongea, Farida akasogea na kumtazama Deonora. Lakini Deonora alikuwa amegeukia pembeni, amekaza sura, uso hatazamani, lakini muonekano wake uliashiria msimamo wake usiotikisika kabisa juu ya jambo hilo. Kwa hiyo huu ndo mwisho wetu? Ndiyo, alijibu Deonora bila hata kugeuka. Yaani mwisho kabisa na kila kitu kimeisha. Deonora, ndo mwisho kabisa? Farida aliuliza kwa namna ya kumkumbusha. Hakuna cha kukumbuka. Nimesema nenda, nenda ukaanze tu maisha yako. Niache mimi na ndoa yangu. Niache na ndoa yangu Farida. Farida akatikisa kichwa baada ya kusikia, huku machozi yanamshuka. Kwa mara ya kwanza naona udhaifu wako. Utajilaumu sana maamuzi uliyochukua. Utajilaumu sana maishani mwako, maisha yote. Baada ya kuongea, Farida akatoka haraka na kuelekea chumbani kwake. Akakusanya nguo zake na kutia kwenye begi. Kisha akatoka. Sebuleni aliyemkuta Deonora na mume wake bado wamesimama. Akawapita haraka kama upepo bila hata kusema neno. Farida, kwa hiyo ndo unarudi kwa mama? Aliuliza Dani. Mtu mzima hapangiwi kwa kwenda, haulizwi unakoelekea, alijibu Farida. Kisha akatoka nje kwa haraka na kuufunga mlango. Sauti yake iliacha pengo hewani kama moyo wa mtu uliokatwa vipande. Muda ndo tunaishia hapa sehemu ya 14. Usikose kesho ambapo ndo tunamalizia moto huu. Pia nikujuze, japo sijatangaza, nitatangaza rasmi. Kuna mabadiliko ya ratiba, nitaweka ratiba yangu sawa kutokana na namna nilivyoenda na upepo nilivyosoma. Kuna ratiba mpya nitaitangaza kuanzia wiki lijalo. Basi usitoke, usibanduke, endelea kupitia chaneli hii Stori za Dastan iko hapa kwa ajili yako na vitu vizuri vinakuja.
Nikutakie siku njema mdau wangu. Asante.